Last game against Jwaneng, we are going to play in the second of March. How do you see after draw away?
Yes, we play good match in Cote d'Ivoire. We miss one ball in goal. There is good position of my players. We have all no chance for qualify to quarter final. We have the match. We are concentrate about it, and we play for winning. Voilà. We haven't choose. We have one way, win, and we send message for our fans to come to the stadium to push us. Inshallah, we will win. Salam alaikum.
Lakini tumepambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya na kuhakikisha kwamba bado tunakuwepo, tuna nafasi ya kuendelea kuperform katika mechi yetu ya mwisho. Kwa hiyo mechi yetu ya ASEC ilikuwa mechi ngumu, kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwa ajili ya kuelekea katika mechi yetu ya mwisho.
Jwaneng ni timu ambayo mmeshakutana nayo mara mbili. Msimu walishawahi kuwatoa ukiwa hapa nyumbani na mshakutana nao mkatoka nao sare. Nafikiri mnachukua tahadhari gani kwenye mechi hii ambayo ni lazima mpate ushindi ili kuqualify?
Nafikiri tunaingia katika mechi hiyo kwa tahadhari kubwa kwa sababu timu yote ikiwa ime qualify katika michezo hii ya Champions League ina maana ni timu nzuri. Kwa hiyo na uzuri kwamba tunawafahamu vizuri, kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kuhakikisha kwamba tunaenda katika raundi inayofuata.
Ni vipi mnauzungumzia mchezo huu kwa sababu ni mchezo muhimu na mtakuwa kwenye uwanja wa nyumbani?
Itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi ya kuamua hatima yetu katika michuano hii. Lakini uzuri kwamba katika hizi mechi za kuamua kwamba tuweze kwenda robo finali, mara nyingi tunakuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wetu kama wachezaji tutajiandaa vizuri na tutaendelea kuwasikiliza walimu wetu nini wanahitaji kuhakikisha kwamba mchezo huu tunafanya vizuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Kikubwa ni kwamba waendelee kusupport na naamini hiyo ni mechi yetu muhimu, ni mechi yetu sote. Kwa hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Lakini mmefungana point na Wydad Casablanca mkiwa na alama 6 wote. Hiyo ni pressure kwa upande wenu, labda kuliangalia na kundi lenu lilivyo?
Hapana, sisi hatuna pressure. Tunatambua ugumu wa kundi letu ulivyokuwa, na maana mpaka sasa hivi mtu ambaye ana uhakika kwenda robo finali ni mmoja, na maana kundi bado ni gumu. Lakini uzuri kwamba kwa upande wetu tunamalizia mechi nyumbani na kitu ambacho tunakihitaji ni matokeo tu ya alama 3. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri.
Kipindi cha pili mlionekana kubadilika kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Labda mwalimu aliwaambia nini kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Kikubwa mwalimu alitueleza kwamba ni mechi yetu, kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapata matokeo chanya ili tuweze kuendelea katika mashindano haya.
Okay, shukrani.
Asante.